Hapa TV kwa mara nyingine kabisa tumekutana na moja kati ya wasanii maarufu kutokea Georgia Atlanta, au sio? Na si mwingine ni Amisi Dalmo Boy. Yeah, yupo hapa kwenye sherehe ya dada yake Riziki na atafunguka vingi kwa nini yuko hapa, au sio mwanangu? Vipi mwanangu?
Hapo ma, niaje?
Ah, fresh mwanangu, naona umependeza sana, green green sana.
Ah, kawaida hii mzee, unajua?
Au sio mwanangu?
Ah, kama kawaida yangu mwana.
Umepoa?
Ah, monkey.
Au sio?
Sijali mwanangu.
Kabla ya yote mwanangu, nataka kujua aliyekuvalisha mavazi yako ni nani?
Ah, in short bro, ni mimi mwenyewe unajua, mimi napiga kode nzuri tu napendeza. Yaani mimi yani kivaa si uchukue mke wangu ama nani, unaona?
Yeah.
Navaa mwenyewe tu yani.
Unavaa mwenyewe. Lakini mwanangu, tungetaka kujua gharama ulizogharamia kwa sherehe ya leo ya nguo zako.
Ah, bro. Sababu hii rangi ni mimi mwenyewe niko hapa tu, unasikia? Yaani ukiangalia kwenye ukumbi hapa, ni mimi mwenyewe niko ile rangi. Hii hapa imechukua milioni 4 ya Marekani.
Milioni 4 za Kimarekani.
Yeah.
Au sio mwanangu?
1 million.
Mbona gharama nyingi hizo mwanangu?
Hao sijali mwanangu, unajua ni kawaida bro.
Tukiachana na hivyo mwanangu, tunajua unaoa, sawa? Lakini haujaingia na mke wako. Kwa nini mwanangu?
Ah. Bwana unajua nini?
Yeah.
Ah, mimi nilikuwa mbali lakini yuko hapa.
Yuko hapa.
Yeah.
Au sio mwanangu?
Kawaida bro.
Sawa, tunavyojua hapa kuna sherehe, sawa? Kuna sherehe na sherehe ni ya dada yetu Riziki. Hivi Riziki ni dada yako nao leo siku ya leo?
Ah, Riziki mimi na dada yangu nasikia.
Dada yako.
Ah, babangu mdogo. Eh, ndio hivyo yani.
Kwa hiyo neno moja tu kwa shauri ambao unaweza mpatia dada yako kipenzi ambaye anaolewa siku kama ya leo.
Ah, cha kumwambia unajua yeye ni mwanamke unajua. Na pia anapewa manguo, mazawadi, unaona? Cha kumshauri afike kwake, yani aende kwake salama na aishi na bwanake kwa amani na upendo, unajua?
Au sio mwanangu?
Eh, hiyo ndio kali yani kabisa.
Mwanangu, unajua hapa kuna watu wengi, sawa? Kuna watu wengi na hivyo tungetaka kujua tu. Toa neno moja kwa watu wote ambao wamekuja kushow love kwa dada yetu Riziki.
Damu mimi nitasema tu nimeshukuru sana kuona wanangu wako pale wana chini na nini wa nini, watu wengine wa mama zetu, wadada zetu kutoka manani ma state mbalimbali wako hapa, lakini tumeshukuru sana kwa sababu huu ni upendo bro, unaona? Huu ni upendo. Unaona ya bungu, unaona kama inadumu kabisa hii.
Au sio mwanangu? Lakini tukiachana hivyo mwanangu, wewe ni msanii lakini hatujakuona umeperform.
Eh. Ah, mimi nimezarau nini? Nimezarau tu nani stage yao hapo ilikuwa mdogo, lakini kuna Alkadamu aliperform pia na Bin Justin ni amna sio kusharau sherehe.
Wewe umezarau sherehe. Kwa nini hujaperform?
Ah?
Kwa nini hujaperform?
Ah bro, mimi kusema kweli wanangu eh.
Yeah.
Unajua hii ni sombe unasikia?
Yeah.
Lakini mimi perform hapa hii ni ishara wa mama unajua. Sasa perform hapa yani sijapenda yani.
Hujapenda?
Bado yani.
I said neno moja basi kwa watazamaji wote wanaotazama muda huu mwanangu.
Ah, nani? Unasemaje?
Neno moja basi kwa watazamaji wote wanaotazama muda huu.
GA Power TV tunapenda sana unajua. Mwanangu nitakupigia subiri kwanza kwenye interview hapa. GA Power TV tunaipenda, ni timu nzuri, I mean, ni TV nzuri, ina upendo kila sehemu najua. Kwa hiyo wazidi kufuatilia GA Power TV na wazidi kwa tuangalie sisi wa star.
Au sio?
Eh, kwa hiyo yani hapa na GA Power TV wanaishi Georgia. Kama unataka interview fika nyumbani hapo pige boro. Uingie mjini mzee.
Au sio mwanangu? Shukrani sana mwanangu wa Amisi Dalmo Boy. Shukrani sana mwanangu.
Hapa naomba hivi.
Yes.
Mwambie love pale, lava.
Yes.
Lakini picha moja pale. Hapa picha moja.
Picha moja. Okay, I don't know mwanangu. Shukrani sana mwanangu. Yes, ndugu mtazamaji wa GA Power TV, tulikuwa tunafunguka na Amisi Dalmo Boy na ameongea vingi kuhusu sherehe na bado tutaendelea kupiga na watu wengine ma story kibao kibao, au sio mwanangu? Yeah. Na nyuma ya kamera tuona Jerome Boy kutokea Atlanta, Georgia. Na mimi mtangazaji wako Siri Boy Mnyamwe mtoto wa Majasti. Endelea kutufuatilia GA Power TV everywhere, tupo popote, au sio?